Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2017, Harmonize aliachia video ya ngoma yake iitwayo Niambie. Na ndani ya video hiyo ambayo ilifanyika Afrika Kusini, video vixen alikuwa ni mpenzi wake enzi hizo, Jacqueline Wolper. Na video hiyo ni miongoni mwa video za Harmonize ambazo zimeangaliwa sana, zinakaribia kufikisha views milioni 10 kwa sasa. Na Jumanne ya March 26 mwaka 2019, miaka miwili baadaye, waona kwamba hii ilikuwa ni March 16 Niambie, halafu March 26 ameachia video nyingine ya wimbo wake uliopo katika EP albamu yake itwayo Niteke. Na ndani ya hii video Niteke, mrembo ambaye anaonekana katika video hiyo ni mpenzi wake wa sasa Sarah. Sasa unaona kwamba Harmonize amekuwa na desturi hiyo ya kutumia wapenzi wake katika project zake. Lakini sasa yeye amefananisha hizi video mbili na kusema kwamba Sarah amefanya kazi nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa Jacqueline Wolper. Kwa mujibu wa kile alichokiandika, hajamtaja jina, lakini werevu wameelewa kwamba hili ni dongo kwa Jacqueline Wolper. Sasa katika kupromote ngoma yake hii Niteke, ambayo Sarah ndio mrembo katika video hiyo, ameweka kipande cha video katika Instagram na kuandika, nilikwambia kuwa baby yupo katika Afro Bongo na ameua. Tuseme ukweli, huwezi fananisha na ile video ya kwanza niliyoshoot na Naniliu, fundi Naniliu. Unajua kwamba Jacqueline Wolper ni fundi cherehani, eh? Ni fundi, sio? Anachezea cherehani na mashine zingine za kutengenezea nguo. Natania, unaona akawa amekwepa kidogo. Ila mtoto kama sio wewe waliokuwa wanakuita Sarah Masai. Thanks for the love and support Sarah. Na akaweka emoji za love. Kwa hiyo unaona hapa ni kwamba dongo hilo kwa Jacqueline Wolper. Alafu Queen Darleen akawa amechombeza hapo chini akisema, wewe Bakari, wewe unamtafuta chuma Wolper stylish, Konde Boy kakumichi huku. Unaona Queen Darleen amechombeza hivi, lakini Sarah vile vile naye alikomenti hapo kuonesha kwamba ame appreciate kile ambacho mpenzi wake amesema kwa kuandika, and for you what I say you are my fire inside my heart, kwamba wewe ni moto ndani ya moyo wangu. Lakini umeona hiki ambacho kimeendelea. So tunasubiri tuone kama Wolper atajibu ama atachukuliaje hilo dongo alilopigwa na ex wake. Bila shaka hawezi kukaa kimya. Naamini hii wiki itakuwa majibizano pia. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.